Hata nimeandikwa hapa. Mimi naidai halmashauri ya Hai milioni 18. Niliingia nao mkataba tarehe 5 mwezi wa pili wa kukodisha trela langu la trekta.
Kodisha, endelea.
Mheshimiwa Mkuu, mpaka leo tarehe ya leo hii wamenilipa shilingi milioni 1,300,000. Zingine nazungushwa na nadiriki kutamka wazi kwamba kuna sijui wanamuita ndio DT. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kati ya watu wenye madharau, huyo DT ana madharau ya kupita kiasi. Mimi naongea wazi kabisa. Yaani ana sauti kuliko mkurugenzi. Nimeenda kwa mkurugenzi zaidi ya mara tatu ndani ya wiki 2 zimepita. Mkurugenzi ameshindwa.
Unadai nini? Kwa hiyo unadai wewe unadai nini sasa hoja yako?
Nadai shilingi milioni 18 ya makodisho ya trela langu la trekta ambalo liko hapo nje kwenye trekta yako.
Ah. Ah.
Hawajanilipa mpaka leo.
Ni kweli anadai DT? Ni kweli huyu mtu anakudai? Anakudai shilingi ngapi? Milioni? Anakudai toka lini? Nisaidie sasa wewe, anakudai toka lini? Simbo anakudai milioni 18 toka lini? Toka mwaka gani? 2018. Hamjamlipa. Ana haki ya kulipwa au hana haki? Ana haki. Verda, we ni kaimu DT. Unaweza kuhisi huyu alikuwa, wewe ulikuwa mwenyekiti wa kijiji cha Mungushi.
Ndio mheshimiwa. Cha Mungushi. Ndio.
Unaweza kuhisi huyu anapata wapi milioni 18 kama hajakopa? Alafu huyu akikopa unadhani leo wanamdai shilingi ngapi toka 2018? Na trekta alileta na kazi yenu mlifanya. Why don't you pay him? Kwa sababu sasa huyu mtu anadai pesa zake, ametoa huduma, halmashauri inafanya kazi zake, lakini ninyi kumlipa ni issue. 3 years hamlipi. Verda. Da, si huyu mtu hajawahi kuja kwako huyu? Amekuja mara nyingi huyu. Kesho na kesho kutwa huyu mtu akisema serikali inayoongozwa na CCM inanidhulumu, wewe si ndio umemdhulumu?
Sisi kama Hai Teachers SACCOS tunadai halmashauri ya Hai milioni 35,933,602 ikiwa ni makato ya wanachama walio Hai Teachers SACCOS.
Ni SACCOS ya walimu. Kwa wanachama ni walimu.
Kama nyinyi tukiwaalika na wanatoa taarifa kwamba tutalipa, na barua ya mwisho aliandika mkurugenzi kwamba ile angelipa kwa awamu 6 ambayo ingetakiwa iishe 2018.
Na leo ni tarehe ngapi?
Leo ni tarehe 8 mwezi wa 4 2021.
Awamu 6 amelipa awamu ngapi?
Yaani ile ilikuwa inadaiwa 2014 akalipa 2014
Usitetemeke wewe, relax, mwachie Mungu.
14 tu. Kwa hiyo 2017 hajalipa hadi leo.
Hajalipa leo. Kwa hiyo hakuna awamu aliyolipa.
Hamna, wanatoa tu.
Ni aibu mkurugenzi kuandika barua ya serikali inayodanganya. It's an embarrassment, ni aibu. Mtatengeneza taifa la wadanganyifu. Sema hii ni ngumu, haifai, siwezi, watu watakuvumilia. Ni bora ungemwambia mwaka 2017 kwamba mwaka 2020 nitakupa shilingi 5,000, ukampa siku hiyo, atakuamini. Mnadaiwa na SCR Society, NIC, hata TRA wanawadai. Hamjapeleka nadhani pay as you earn TRA. Sisi tumefanya wajibu wetu na msijisaulishe. Wakati fulani paka kufikia halmashauri hii ikatoka halmashauri ya 84 mpaka ikawa halmashauri ya 6 kitaifa. Unakumbuka mkurugenzi? Tukakusanya mapato hapa na tunaona kabisa kuna pesa, lakini watu wanaenda field, wazabuni mnawaomba wa supply vifaa, wazabuni wanafanya kazi zao kwenye mashule na kwenye maeneo yenu.
Ikija swala la wewe sasa kulipa, haulipi. Mkurugenzi, kaimu mkurugenzi, pesa hizi ni za kwenu. Why are you not paying them? Kwa nini hauwalipi? Kuwalipa watu waliokufanyia huduma ni hisani. Manake hawa unawachonganisha hawa wazabuni, watoa huduma, mataasisi ya serikali, unawachonganisha na serikali yao halisi. Mtu paka anasema nimekutana na nani ameondoka, nimekutana na nani amepita mlango wa nyuma. Hii tabia itakoma lini mkurugenzi? Hebu niambie, tabia hii inakoma lini?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ulivyoelekeza ni kwamba tutajitahidi ili tutekeleze ule wajibu wetu kama yalivyo maelekezo na taratibu.
Sasa mimi naelekeza hawa watu wanaodai, kwa sababu tumeshakusanya kodi, ninajua tumefanya na ninajua mna pesa. Hawapa siku 7 toka sasa. Watu wa mapato wako wapi hapa? Simameni watu wa mapato wote, watu wa mapato, wa manunuzi wote wanahusika, simameni hapa. Nimewapa watu wa mapato, nimewapa siku 7. Siku 7 maana yake tunaanza leo. Nendeni kawalipeni watu hao haki zote, nipate kwa maandishi kwamba mmekubaliana kwa kiwango gani. Na kama sikilizeni, na kama zitafika siku 7 hamjawalipa wala kuchukua hatua, maana yake mmezingua. Na kama mmezingua, mtawazingua. Nawaambia nini? Narudia, 7 hamjawalipa watu pesa zao ambazo naziona kwenye account na nimeshiriki kuzitafuta na zikafanya halmashauri hii kuingia kwenye top 10, maana yake ni makusudi mmezingua. Kwa hiyo nitawajibu kama mlivyozingua, nitawazingua na ninyi. Kaimu DT, tumeelewana? Mkurugenzi, tumeelewana?
Ndio.
Haya, kaeni.